Tumalize na taarifa ya tano.
Sawa, taarifa ya tano, mwenyekiti, twende Mbeya huko katika kijiji cha Ikombe kata ya Matema katika wilaya ya Kyela huko mkoani Mbeya, ambapo wananchi wameshukuru serikali kwa kufikishiwa kwa huduma ya umeme ambayo waliikosa kwa muda mrefu, na wameshukuru kwa kusema kwamba itarahisisha ufanikishaji wa shughuli mbalimbali huko wilayani Kyela. Na Adolf Mbata ndo ana undani wa taarifa hii.
Kombe juu.
Ni wananchi wa kijiji cha Ikombe kilichopo kata ya Matema wilaya ya Kyela wakishangilia uwashaji wa umeme katika kijiji hicho ambacho kimekosa huduma hiyo kwa muda mrefu kutokana na miundombinu ya kata hiyo.
Tunashukuru kwamba kwa sasa hivi imetuona, ndio maana kwamba sasa hivi nafikiri kwamba tutakuwa watu wengi sana hapa kwa ajili ya kusherehekea kwa ujio na ufunguzi wa umeme hapa Ikombe.
Paulo Mwakihajwa pamoja na Salome Kifwange ni wakazi wa kijiji hicho, wanazungumzia adha ambayo walikuwa wanakumbana nayo kabla ya kufikishiwa nishati hiyo.
Tutaenda kusaga mashineni, maana mashine yatakuwa mengi na bei itakuwa nafuu, maana tofauti na mashine ya mafuta.
Umeme utaleta mambo mengi, hasa ajira kwa vijana, maana watakuwa na vitu ya kuchonga, watachonga, kutakuwa na mashine ya mbao kutengeneza makochi, kutengeneza viti.
Mhandisi Mustafa Himba ni mkandarasi wa usambazaji wa umeme vijijini REA kupitia kampuni ya ETDCO. Anasema vijiji zaidi ya 54 tayari vimewashwa katika wilaya ya Kyela kati ya vijiji 57.
Na mwanzoni gharama ya mradi huo ilikuwa bilioni 36 milioni 811, lakini baada ya kuona mahitaji ni makubwa, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ikaongeza fungu la kuongeza wigo wa kupeleka umeme kwenye vijiji ambao kwa kitaalamu inaitwa additional ya 2 kilometers kwa kila kijiji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase amewataka wananchi wa kijiji hicho kuwa walinzi wa miundombinu ya mradi huo.
Jinsi ambavyo mmeona ilivyokuwa kazi kubwa kuleta umeme hapa, niwaombe wananchi wote, sisi tuwe mabalozi wa kwanza kulinda hii miundombinu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuibiwa vifaa katika transformer zetu. Kwa hiyo niwaombe sisi sote tuwe mabalozi wa kuhakikisha kwamba hizi transformer zetu tunazilinda.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.